Benedict Kitalika ni Senior Assistant Commissioner wa Polisi, kwa hapa ni mkuu wa rasilimali watu na vifaa. Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 2017 lilitoa taarifa awali ya tukio la mlipuko uliotokea katika ofisi za mawakili wa IMMMA zilizopo katika eneo la Upanga jijini Dar es Salaam. Hivyo Jeshi la Polisi linapenda kuufahamisha umma kuwa uchunguzi wa awali uliofanyika umebaini kwamba usiku wa kuamkia tarehe 26 mwezi wa 8 2017, majira kati ya saa 7 na saa 8 usiku, watu wasiojulikana utambulisho wao na idadi kamili walifika katika ofisi za mawakili wa kampuni ya IMMMA, yaani IMMMA Advocates, wakiwa na magari mawili wakijifanya ni askari na kuwarubuni, kisha kuwachukua walinzi wa jengo hilo na kuondoka nao kwenye moja ya gari waliokwenda nalo, ambapo baadaye walinzi hao walikutwa maeneo ya Kawe wakiwa hawajitambui. Aidha, kundi lililobaki liliingia ndani ya ofisi hizo na kuweka milipuko iliyotengenezwa kienyeji, ambayo baadaye watu hawa wa kuondoka ililipuka na kusababisha uharibifu wa mali na jengo la ofisi hiyo pamoja na majengo jirani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linapenda kuhakikishia wananchi kuwa linaendelea kufanya uchunguzi kwa kina ili kubaini watu hao waliofanya tukio hilo pamoja na kujua dhamira yao ili wakamatwe na kufikishwa mbele ya sheria. Aidha, tunapenda ifahamike kuwa wajibu wa Jeshi la Polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao, hivyo kamwe haliwezi kutumika kuhujumu maisha ya watu na mali za wananchi. Tunawaomba waathirika wa tukio hili na wananchi kwa ujumla kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na upelelezi wa tukio hili. Vilevile tunatoa rai kwa wananchi wenye taarifa zinazoweza kusaidia katika upelelezi waziwasilishe kwa Jeshi la Polisi ili zifanyiwe kazi. Mwisho wa taarifa hii.